Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Jina naitwa Tozi Matwanga, ndiye katibu mkuu wa NLD. Na upande wangu wa kulia ni mwenyekiti wangu wa idara ya vijana Othniel Mizizi. Ndugu wanahabari, kwanza ninataka kuwazungumzia mabadiliko ya uongozi wa chama ngazi ya taifa, ambapo vyombo vya habari vingi bado vinamtambua Oscar Makaidi kama ndo mwenyekiti wa sasa wa chama. Hapana, tulifanya mabadiliko toka tarehe 16 mwezi wa 9. Nafasi yake imechukuliwa na Mfaume Hamis Hassan. Yeye ndiyo mwenyekiti wa chama taifa kwa sasa. Nina mambo manne ya kuongea nanyi leo. Nataka niongelee mambo hayo, mambo muhimu. Kwanza nataka kuzungumzia tamko la makamu mwenyekiti wetu wa Zanzibar, upande wa Zanzibar NLD, Mheshimiwa Ahmad Hemed, ambaye ndio ametoa kauli hivi karibuni ya kumuunga mkono mgombea wa urais wa Zanzibar upande wa ACT Wazalendo, Mheshimiwa Seif Sharif Hamad. Hilo chama kinakanusha. Hilo ni tamko lake, sio tamko la chama. Chama kina kanuni zake, kina katiba, kina utaratibu wa vikao wa kuchagua. Kwanza amefanya kosa lifuatalo. Kwanza amevunja sheria ya vyama vya siasa, hairuhusu muungano wowote bila kufuata utaratibu wa ofisi ya msajili. Hilo la kwanza. La pili, amekisaliti chama kwa kumsaliti mgombea wetu ambaye tumeweka Zanzibar kupitia NLD, Mheshimiwa Mfaume Hamis Hassan ndio mgombea wa tiketi ya NLD Zanzibar. Kwa hiyo chama kesho kuna kikao cha kamati kuu. Tumemwita ili aje kujieleza fursa hiyo, kwa sababu amepata wapi? Kwa sababu chama ni taasisi, sio maamuzi ya mtu. NLD imeathirika sana katika mambo ya Ukawa. Imeathirika katika Ukawa. Tuliungana na wenzetu kwanza, vilianza vyama vya Ukawa, mfumo wa vyama Ukawa ulianza na FODA mwaka 93. Forum Democratic Alliance ambayo ilikuwa na malengo sawa na Ukawa. Ukaja UDETA. Hii FODA ilianzishwa na mzee na Oscar Kambona. Ikaja UDETA ilianzishwa na kina Maembe wa Chadema. Umoja wa Demokrasia Tanzania ikafa. Ikaja Kamaka chini ya Marehemu Bob Makani, vyama 7 ukafa. Ukawa tulitegemea labda ingeweza kufanya kazi vizuri, lakini kuna watu kutaka vyama vyao vibebwe. Kwa hiyo NLD kuanzia pale imepata athari kubwa sana kupoteza mwenyekiti wake kupitia Ukawa kwa kugombea tawi lile la kugombea jimbo la Masasi ambalo mgombea wetu alikuwa ni Mheshimiwa hayati Dr. John Emmanuel John Makaidi. Lakini kulikuwa na utata katika Ukawa, wenzetu wakafu wakaweka mgombea wao, wakati maamuzi yameshafanyika kuwa mgombea halisi atakuwa marehemu Dr. Makaidi. Mwishowe akapata pressure akafariki, tukapoteza kiongozi. Kuanzia pale tukaanza kujifunza. Ushirikiano wetu ulikuwa ni ushirikiano wa kubeba chama au vyama ambavyo vilitakiwa. Tulikubaliana katika mabadiliko yetu, makubaliano yetu, kana kwamba Ukawa utatoa angalau kidogo senti ya kuendeshea vyama kwa NLD na NCCR Mageuzi, na tukatengeneza wanasheria wetu ambao tayari walikuwa tayari kusimamia hilo zoezi, lakini mwisho wenzetu hawakuonekana tena, wala ile document wakakimbia nayo. Kwa hiyo sisi Ukawa hatumo katika jambo hilo, kwa sababu tumeathirika na tumepoteza mwenyekiti wetu wa chama ambaye ni muasisi wetu wa chama. Kwa hiyo Ukawa ni sehemu ambayo hatuna nafasi nayo kwa sasa, kwa sababu hata CCM hawana Ukawa, lakini wanashinda. Kutengeneza chama cha siasa maana yake ni kutengeneza dola, na CCM hawajaungana na mtu yoyote. Na NLD tulikuwa tunahitaji na sisi tuungane ili tutengeneze peti kwa ajili ya taifa, lakini sio kwa ajili ya maslahi ya baadhi ya vyama kubeba alafu sisi tukabaki kama wakiwa. Hapana. NLD sio kuli wa kubeba vyama kushinda. Hapana. NLD ni chama ambacho kiko tayari kujitegemea chenyewe kwa ajili ya kupata dola. Tunazungumzia uchaguzi mkuu.
Tunahitaji amani. Naomba Watanzania na watu wetu, waandishi wetu wa habari, vyombo vya habari, tutangaze amani katika uchaguzi huu. Ninaamini Baba wa Taifa ametuachia nembo ya amani katika taifa letu. Sasa hatuwezi kuchezea amani hii tulionayo kwa ajili ya kutaka kwenda Ikulu. Tunanawa damu za watu kwenye mikono, alafu tunahitaji Ikulu. Sio dhamira ya NLD. Dhamira ya NLD ni kupata dola linalokubalika na wananchi na utaratibu kupitia tume yetu ya uchaguzi. Lakini hatuko tayari sisi kufanya kazi ya kuhubiri ukorofi, kuhubiri chuki. Tunawaonya viongozi wenzetu wa vyama vya siasa watumie fursa hii kuwaelimisha wananchi amani, sio fursa hii kuwashawishi. Maanake kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wamezungumza kabisa kana kwamba tutaona kama hatutakubali. Na wakati tuna tume ya uchaguzi ambayo inafanya kazi vizuri, kwa sababu kama haifanyi kazi vizuri, 2000 na chaguzi zote hizi kuna wabunge. Mara ya kwanza tulipata wabunge wachache, mara ya pili, mara ya tatu tuna wabunge wengi katika upinzani, na wametokeana kusimamiwa na tume hii. Na tume hii tunashirikiana nayo vizuri kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo mambo ya kanuni, sheria za uchaguzi. Tunasaini na sisi tunahusika, tunapewa, tunafanya nao kazi kwa pamoja, ndio zinapitishwa zile. Lakini cha kushangaza kuna vyama vinaimba wimbo tume ya uchaguzi, tume dola, tume ya uchaguzi, tume ya CCM. Hapana, inaonewa. Kwa sababu kama nyie mnaweza kusaini document ambayo mnakubaliana na tume kana kwamba uchaguzi tutashiriki, alafu baadaye mnageuka, basi muende mahakamani au msubiri uchaguzi uishe, twende mahakamani ndio tukajue kana kwamba tunakwenda kufanya kazi za mahakama. Maana chombo pekee kinachotoa haki duniani katika taifa letu ni mahakama. Lakini kuwashawishi wananchi waumizwe, mwathiriko huu unakuwa ni wakina mama. Kwa hiyo nchi yetu tunahitaji amani, tunahitaji amani. Na waomba sana viongozi wenzangu wa vyama vya siasa, viongozi wetu wa dini wanahubiri amani siku zote, na sisi kama vyama tuhubiri amani, tusihubiri vita, tusihubiri vurugu, kwa sababu anayekwenda kukaa Ikulu ni Mtanzania yule yule, sio Mtanzania mwingine wala Mkongo wala Mkenya, anakuwa ni Mtanzania yule anayekaa pale, na wananchi ndio wanaompeleka pale. Ndio maana tunakuwa na kula, ndio maana tunakutana kwenye boksi la kula. Sio maana yake kukutana nje ya boksi la kula, kubeba mawe, kubeba maneno machafu ya kushawishi watu kugombana. Hii sio dhana ya demokrasia duniani, haipo. Na Watanzania ni wapole sana, Watanzania ni wavumilivu sana, hawataki kusikia vurugu. Wanaoathirika ni watoto wadogo, wamama wa mimba, wazazi, vizee, vilema. Hao ndio wataathirika kwa ajili ya watu fulani tu kutaka kuingia Ikulu pale bila utaratibu. Hilo naomba sana watu wangu, wananchi, tufanye kazi ya umoja katika kulinda amani yetu. Jambo lingine nataka kuzungumzia katika uchaguzi mkuu. NLD hatumuungi mkono mheshimiwa yule, ila tunampongeza kwa kazi alizofanya. Kwa sababu tukimuunga mkono tutakuwa tunakiuka sheria ya vyama vya siasa. Na sisi hatupendi kukiuka sheria ya vyama vya siasa kama alivyofanya kiongozi wetu wa Zanzibar. NLD iko makini katika mambo haya. Tulikosa kugombea urais kwa sababu tulichelewa kupeleka fomu, na fomu zilichelewa kwa sababu uchaguzi tulifanya tarehe 16 mwezi wa 9. Ndani ya siku 9 mpaka tarehe 25 tukawa tumechelewa kupata wadhamini. Lakini tulikuwa na nia ya kumpokea kijiti Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu kazi nzuri aliyoifanya. Na sisi ni chama cha siasa, hatuwezi kukaa tu, lazima tutafutie urais. Angetuachia kijiti kile, wananchi wakasema waachie wenzako NLD, tungeendesha yale aliyoyaacha yeye, mazuri yale atayoacha yeye. Amefanya mambo mazuri, kwa nini tusiseme? Kusema mambo mazuri sio maana tunamuunga mkono tuwe naye kama kumuunga, kama kukiuka sheria za vyama vya siasa, lakini lazima tumsifu. Lazima tumsifu. Na sidhani kama msajili akisema ukimsifu mtu eti umekosea sheria ya vyama vya siasa, atakuwa ananionea. Atakuwa ananionea. Ninachotaka kusema, Magufuli amefanya mambo mazuri. Barabara ni nguzo kuu ya uchumi duniani kote katika taifa. Ni nguzo kuu ya uchumi duniani kote katika taifa. Kwa muda wa miaka 5 aliyomaliza, utafikiri ana miaka 20 au 15. Amefanya kazi nzuri sana. Kuna mabarabara ambayo wengine tungekufa tusingeyaona. Flyover. Nilitembea pale Manyoni, nimeona, nimeshuhudia mita 1 na kitu, kasoro mita 2 chini kwa chini. Hiyo ni South Africa, sasa sio Tanzania hii.
Na sidhani katika Afrika Mashariki kuna vitu vya namna hiyo, havipo. Amefanya Magufuli kwa gharama ya pesa zetu na kodi zetu, lakini walalahoi wenzangu ninashangaa kazi yao ni kulalamika tu. Au hawa viongozi wenzangu wa vyama vya siasa, mnataka afanye nini? Amefanya mazuri, sio maana yake waandishi wa habari mseme NLD ya muunga mkono Magufuli. Nazungumza mazuri ya Magufuli. Na msajili wa vyama vya siasa hawezi kuniambia mimi nikizungumza mazuri ya vyama vya aliyofanya bwana Mheshimiwa Magufuli eti navunja vyama vya siasa, atakuwa amenionea. Sio dhamira yangu. Ndio maana nimeweka wagombea sehemu mbalimbali tusaidiane nao kwenye ubunge na udiwani na maeneo mengine. Alafu huyu mtu elimu amejitahidi kupata elimu bure. Elimu bure, kuna michango, lazima uchangie hata nyumbani kama kuna mwanao na ameshakuwa mkubwa anajiweza weza kidogo hata kuchangia hela ya mboga. Akichangia unasema ninatozwa nyumbani. Si nyumbani, taifa lako ni nyumbani kwako. Lazima uchangie maeneo kuisaidia serikali. Sio maana kuchangia ndio ile bure bure imeachwa. Gharama zinazotumika za bure ziko kubwa sana katika matibabu. Pamoja na mambo ya elimu nayo amejitahidi, na hospitali amejitahidi. Reli leo tuna standard gauge za reli kama nilivyosema. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba sana vyombo vyenu vitumike vizuri katika kuandaa hizi taarifa kwa ajili ya taifa na mambo mengine ambayo nchi iwe na amani, hasa kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Na muangalie sana, msio mnachukua habari za hao ambao wanashawishi vurugu, alafu wanavita vyama vingine, vyama vidogo. Kwenye daftari la msajili hakuna chama kidogo wala kikubwa. Hapa palikuwa na chama kikubwa kama wakitaka wao, ilikuwa UMD ya Abdalla Fundikira, ilikuwepo na Tadea Kambona, ndio vyama vilikuwa vinatisha. Leo namna gani? Si vimerudi vyama tu kuwa vyama kama vilivyo vingine. Kwa hiyo hii ni kupanda na kushuka, akaja NCCR akashuka, akaja hivi. Kwa hiyo vyama hivi ni vyama vya kudumu vya siasa, sio vyama vidogo. Hizi kauli ni kauli za pepo kabisa, hazina nafasi katika daftari la msajili wa vyama vya siasa.
Vijana nikiwa kama mwenyekiti wao tumejiandaa vya kutosha, nao vijana wengi ndio wamenituma nije na katibu mkuu hapa nije kuwawakilisha vijana. Tunasubiri uchaguzi tarehe 28, uchaguzi mkuu tu basi, na tunaomba amani. Amani ndio kitu cha msingi duniani kote, amani ndio kitu cha msingi. Kama hakuna
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.